Kubwa sana Ibadakuli mpaka sasa hivi ni umeme. Mheshimiwa Mama Samia amesema umeme wa shilingi 27,000 upo, lakini shida pale TANESCO kila ukienda unaambiwa tusubiri TANESCO. Kutoka Ibadakuli ndio sisi tunawatunzia miundombinu yote ya umeme. Tunayo hapa karakana yao kubwa, lakini hapa sisi hatuna umeme. Mwananchi kila akienda kesho, bajeti kesho, huu mwaka wa fedha umeanza. Mheshimiwa Mbunge, tusogezee hizo pesa tupate umeme. Sisi tunaonana mchana hivi bibi na bwana, usiku sisi hatuna raha. Hata kuambiana mama kazime taa huku hakuna. Yaani tunaingia tunalala tu hivyo hivyo, hatuonani mpaka asubuhi.
Hapa wakati wanasimika ile kituo cha umeme kutoka, walituambia kwamba watapitisha nguzo ili kijiji hiki iwe ndio mharaba wake, lakini baada ya kuweka tukasaulika, na mpaka leo hii
Sauti kidogo. Sauti.
hatujapata umeme.
Changamoto ambazo zinaonekana katika swala la umeme katika kata ya Ibadakuli ni swala ambalo ni elimu kuhusu namna ya uchangiaji wa gharama za umeme.
Niwaombe siku nyingine basi tukialika kikao kama hivi basi tuweze kuja kwa wingi, maanake kuna mambo mazuri na matamu zaidi ambayo yanazungumzwa. Kwa hiyo niwaombe sana, siku nyingine tukialika kikao basi muje kwa wingi.
Hiyo ndio shida inayoonekana.
Ndugu zangu, sasa ni muda sasa wa kuahirisha mkutano huu.
Lakini vile vile mamlaka ya TANESCO inachelewa sana kufikisha mradi ambao unakuwa unakusudiwa kwa kipindi husika.
Niseme tu kwamba mpaka ninapokwenda
Hiyo ndio shida. Lakini wananchi wana uhitaji sana kwa ujumla ili waweze kupata huduma ya nini?
kuahirisha mkutano huu, mimi niseme tu kwamba jamani, mtembee salama.
Ya umeme.
Katika bajeti yetu ambayo imeanza mwezi huu katika kitongoji cha Ibadakuli tuna fedha ambazo tumepata, tuna milioni 166 kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ambayo ipo tayari, lakini pia tuna pesa kiasi cha shilingi milioni 61,500,246 kwa ajili ya kuendelea kusambaza umeme katika maeneo ambayo bado hayajafikiwa. Kwa hiyo kama shirika tunajipanga na tutaanza utekelezaji muda sio mrefu wa kuendelea kusambaza umeme katika maeneo ambayo hayajafikiwa.
Kwa kuelewa umuhimu huo na kwa kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan na ilani ya Chama cha Mapinduzi, waziri wa mambo ya nishati wa umeme, sawa sawa, Mheshimiwa nani anaitwa Dr. Kalemani, tarehe 27 ndani ya nyumba Shinyanga hapa, atuambie tunaenda kugawa umeme pote kwa 27,000, sio 320,000 tena. Si tunaelewa wananchi?